Hiyo? Sasa Mungu akutoe wewe kwenye kulaani akufanye kuwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akafanyika masikini ili mimi na wewe tuwe na nini? Matajiri. Ukisikia kwamba mtu akwambia ukiingia kwenye chama cha Freemason unakuwa tajiri. Ukiingia kwenye chama cha Freemason wanakuomba kafara unafanikiwa. Yesu alijitoa akawa kafara. Kwa hiyo mimi niko kwenye chama cha Yesu Kristo lazima nimiliki. Maana alifanyika masikini nimiliki fedha. Alifanyika masikini nimiliki dhahabu. Alifanyika masikini niwe na fedha na uchumi, tena niwe na utajiri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujue ambao wanatakiwa kuwa wanamiliki fedha na uchumi wa dunia ni waliookoka. Leo hii utashangaa waliookoka maisha yao ndio yamekuwa hai kuliko walio kwenye chama cha shetani. Ninaikataa kwako. Naikataa wewe ukawe umiliki. Maana uko kwenye chama cha aliyetoa nafsi yake akajisacrifice yeye mwenyewe, akajitoa sadaka, ili kwa sadaka hiyo ukiita mbingu zinasikia, fedha zinakuja, utajiri unakuja, afya inakuja, uchumi unaimarika, maisha yako yanakuwa mema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Wale mpaka wapeleke chochote, sisi tuna damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu Kristo ndio ufunguo wa kuita. Fedha zako zinakuja, ndoa yako inaimarika, uchumi wako unakuja, watoto wako wanafunguliwa akili zao. Walikuwa ni wa mwisho, sasa wanaanza kuongoza darasani, wanakuwa ni vichwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu achana kabisa na hadithi za shetani. Amen. Wanaotakiwa kuwa matajiri walio kwenye chama cha Yesu Kristo. Alafu unatishwa tena yule ameingia kwenye chama cha Freemason ni tajiri. Wewe ndio unatakiwa umlingishie ili kusudi atoke kule aje kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwanza utajiri wao wa masharti. Sisi kwa Yesu anasema yote yamekwisha. Anayekuja kwangu nira ikimtoka, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Lazima apate raha nafsini mwake. Na wewe pokea hiyo raha kwa jina la Yesu Kristo. Maana Yesu alikufa kwa ajili yako. Haleluya. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako ili wewe uingie patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Alafu leo unatishwa na mtu tu kashiba kule zake, katoa ndugu zake wengi. Wewe unaweza ukazuia hata damu ya ndugu zao waliowatoa kule kwa damu ya Yesu Kristo. Nawaambia na ufungo utajiri wako. Wewe unajidai kwa sababu umetoa kafara eti. Mimi ninayo kafara ambayo kila siku ni mpya na ina nguvu mpya. Damu ya Yesu haichuji. Huwa haifanyi nini? Huwa haifanyi nini? Angalia hapo Waebrania sura ile ya 12 fungu la 24 uone kitu hiki. Waebrania 12:24. Waebrania 12:24. 12:24. Soma mtu wa Mungu. Anasemaje?
Nasema
Anasema.
na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Aha. Kumbe Yesu Kristo ni mjumbe wa agano. Asante.
na damu ya kunyunyizwa
Na damu yake ya kunyunyiza inayonena mema kuliko ile ya Habili.
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Kwa hiyo kama kuna mtu ametoa damu ya mtu ili maisha yako yaharibike, tunatuma damu ya Yesu Kristo, inaharibika sadaka yao, zinaharibika damu zao, wewe maisha yako yanabaki kuwa salama. Lazima uzae, lazima unyonyeshe, lazima ufikie kwenye raha yako. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe unatishwa amemtoa baba yake, wewe kuna Mungu amejitoa mwenyewe. Mungu na baba yake nani zaidi? Kama Mungu ni zaidi, kwani utishwe wewe na damu ya mwanadamu? Iko damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu zao. Iko damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko kafara zao. Yesu alijisacrifice, alijitoa. Yeye akasema mimi ninafanyika kuwa kafara kwa ajili ya mwanamke huyu. Kila anayemwamini Yesu Kristo kwamba yeye ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, ile kafara inamuhusu kumuingiza kwenye utajiri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Bwana anasema katika Hosea, watu wangu hao wanaangamia kwa kukosa nini? Basi. Kwa hiyo wewe unalia kwa sababu humu Waingereza wanasema utana wenge. Hauna ujanja eti. Yaani maarifa imetoka sasa, pokea hiyo maarifa kwa jina la Yesu Kristo.
Leo ukienda unamwambia shetani, sikia, mambo yangu yote uliyokwamisha, biashara yangu uliyokwamisha, watoto wangu uliowateka, uchumi wangu ulioubeba, ninatangaza kwa damu ya mwanaume Yesu, kila kafara iliyosimama kinyume na baraka zangu, iko kafara ya damu ya Yesu inanyamazisha. Ninaamuru kafara zenu zinyamaze, na watoto wangu waje, na biashara yangu inuliwe, na kazi ije, nikamiliki fedha na fedha zinitumikie kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wa kulia mtu wa Mungu umekwisha. Amen. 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 Tunaelekea kwenye wakati ambapo ikifika watu wanakuuliza ni nani ametenda haya? Unamwambia sio mimi, ni Bwana. Anasema na mimi nataka nikamwone huyo Bwana. Unamwambia twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Nyumbani mwa Bwana kuna baraka tele. Unakuja naye, naye anatoka anaenda kufanyika muujiza kwa wengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Isaya 14 fungu la 24 hadi 25. Naomba niende haraka haraka maana tuna kazi ya kufanya. Isaya 14 fungu la 24 hadi 25. Tuombe tusomee hapo msomaji haraka haraka. Isaya 24, Isaya 14 fungu la 24 hadi 25.
Bwana wa majeshi ameapa akisema,
Asikia. Bwana wa majeshi amefanya nini? Kumbe ameapa. Sijui kama unaelewa. Kuna watu waliapa kwamba huyu mtu asifanikiwe. Kuna watu waliapa huyu mtu hatazaa watoto. Kuna watu waliapa huyu mtu hana ndoa. Kuna watu waliapa huyu mtu maisha yake yote ya ndoa hata yafurahia. Wakaapa. Mimi nakutangazia leo Bwana ameapa kwamba kuna utofauti. Yeye yuko kinyume na viapo vyao. Haleluya. Ehe, endelea.
hakika yangu kama vile nilivyoazimia
Kama vile Mungu alivyoazimia ndivyo itakavyofanya nini?
ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea,
Na kama alivyokusudia, ndivyo itakavyofanya nini? Itakavyotokea. Alivyokusudia na akazimia, lazima ndivyo iwe. Endelea.
kwamba nitamvunja huyo Mwashuri
Atamvunja huyo Mwashuri, maana yake atamvunja bibi yako, atamvunja babu yako, atamvunja shangazi yako, atamvunja yule mchawi aliyekufungia nira.
vipande vipande
Atamvunja vipande. Sema avunjike vipande vipande. Kila aliyenifungia nira ya kutokuzaa, kila aliyenifungia nira ya uharibifu, avunjike vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo na kwa neno la Bwana wa majeshi. Amen. Mungu huwa anawavunja vipande vipande. Sasa nashangaa unamvunja kipande kimoja. Vunja vipande. Ukimkamata kwenye ulimwengu wa roho unamwambia leo nakutapisha uliyenitabisha, ninakuvunja vipande. Endelea.
katika nchi yangu na juu ya mlima wangu
Katika nchi ya Bwana na katika nchi ya mlima wake,
nitamkanyaga chini ya miguu yangu.
atamkanyaga chini ya miguu yake yeye yule aliyekuinukia.
Ndipo nira yake iliyo juu yao
Nira yake iliyo juu ya watu wa Mungu.
itakapoondoka na mzigo wake utatoka mabegani mwao.
Sikia, nira yake iliyo juu ya watu wa Mungu itadondoka, maana yake itaondoka, na mzigo wake aliowatisha watu wa Mungu na utaondoka mabegani mwao. Ndivyo Bwana akafanye jambo hili likawe jepesi kwako. Kila mzigo uliofungiwa na wachawi ninaamuru udondoke saa hii. Kila nira uliofungiwa na majini na mashetani ya utasa, ya magonjwa, kuharibika mimba, madeni na hasara, ninaamuru kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Huyu ni Bwana anasema kuna Washuru. Mwashuru wako leo ni nani? Ambaye amejitupa mtaani anasema tutaona. Yaani kama mtu akamjua hata Mungu afu anakuambia tutaona. Hey. Yaani wewe hivyo waambie kwamba sasa kwa jina la Mungu wa Isaka na Yakobo, Yesu Kristo aliyekufa akapewa jina lipitalo majina yote, wewe ndio utakiona cha mtema kuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe una eti kama mtu tu kama uchawi, eti nini ya? Yule ni mchawi. Tena unakuta kijijini kuna watu wengine wanakuambia, "Hey, yule mzee ni kiboko, yule ni komakoma," akisema neno, ya unakuta mpaka hata wazee kitu kikitaka kufanyika lazima ukamuulize. Akikataa, hiyo haikubaliki. Mimi sikubali. Aje na uchawi wake atapigwa tu. Aje na uganga wake atapigwa tu. Aje na vibuyu vyake atapigwa tu.
Ijulikane ya kwamba tunaye Mungu aliye juu ya mataifa. Haleluya. Haleluya. Hesabu 23:23. Ngoja nikuonyeshe vitu ambavyo pengine ulikuwa hujawahi kuvisikia au umevisikia lakini ukavipuuzia. Leo vitakusaidia. Hasitokee mwanamke ambaye hamjui Mungu halafu anaanza kukusamia maneno ya ajabu ajabu. Wewe tembea kama mwanajeshi wa Kristo. Wewe ni jeshi la Bwana. Amen. Wewe ni jeshi la Bwana. Kwa nini uwe na hofu ndani yako? Eti kuna mtu ametamka maneno juu yako. Leo tunayakata maneno yao kwa jina la Yesu Kristo. Hesabu 23 fungu la 23. Bwana wa majeshi anasema nini?
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Sikia, anaposema hakika maana yake amethibitisha. Hakika hapana uchawi juu ya nani? Juu ya nani? Yakobo ni wewe, sema ni mimi. Ehe.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Wala hapana uganga juu ya Israeli. Uganga. Ehe.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani niliyoyatenda Mungu.
Aha. Sasa habari zako zinaenda kusimuliwa mtaani. Ni nini Bwana amekifanya juu yako? Maana walijua kabisa wewe ni wa kuporomoshaga tu, kuporomoshaga. Sasa watashangaa kilichomo ndani yako hakiporomoki, biashara uliyoifanya haiharibiki, madeni hayako kwako, hasara haiko kwako, utauza vinavyouzika, utapanda vinavyolimwa, utajenga nyumba hata kama mwingine, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Mwambie njoo na uchawi wako utakiona cha mtema kuni. Haleluya. Alafu unashangaa eti mtu ameokoka anaogopa mchawi. Wewe wokovu wako ni wa namna gani? Acha watu wa dini ndio waogope wachawi. Wewe uliye ndani ya Kristo na Yesu yuko ndani yako, wataanzaje kwanza? Wataanzia wapi? Kwa sababu wakikutafuta wewe wanalikuta ni Bwana Yesu limo ndani yako. Unasema unasemaje mwanamke? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe unaogopa? Songa mbele, unaye Yesu, wewe unatakiwa utembee kifua mbele. Yaani kati ya watu ambao kwenye dunia wanatakiwa watembee kifua mbele ni waliookoka ambao ndani yao wana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kitabu cha Naumu sura ya kwanza fungu la 13. Tusome hapo. Naumu. Wewe unaogopa? Songa mbele. Yupo Yesu Mnazareti aliyekufa kwa ajili yako wewe. Naumu sura ya kwanza fungu la 13. Somo langu linahusu kuvunja nira. Nira ni mzigo. Iko mizigo watu wa Mungu wamebebeshwa, wanalia nao. Hata wachungaji na sisi imefika wakati tutasema, mwanangu huu ni mzigo wako tu, ni msalaba wako. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila nira lazima iharibike kabisa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tusomee.
Na sasa nitakuvunjia nira yako,
Aha. Bwana anasema na sasa atakuvunjia nira yako. Sema na sasa kwa neno la Bwana wa majeshi, nira yangu niliyofungiwa ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ehe.
nami nitakupasulia mafungo yako.
Aha. Naye atakupasulia mafungo yako. Vile vifungo. Tumesema nira ni mzigo au kifungo. Atapasua kifungo chako. Sema Bwana Yesu, kila kifungo nilichofungiwa na wachawi na mizimu ya ukoo na wazee kifunguke kwa neno lako. Amen. Bwana anapasua. Afu unabaki unalia, unaomboleza kila siku. Sisi Betheli hatukubaliani na habari hizo. Amen. Wewe kama hizo habari unazo huko kanisani kwako baki nazo. Ila sisi hapa tuna maono mapya ya kwamba Yesu alikuwa maskini tuwe matajiri. Anavunja nira na Waashuru anawapasua vipande. Hiyo ndio tunajua. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nira Bwana anazivunjaje? Nira mara nyingi huwa zinavunjika kupitia mafuta. Ndio maana wiki iliyopita nikwambia mchange wenyewe hela zenu tukanunue nini? Tukanunue nini? Na tutakuwa na mafuta ambayo tunayaombea wote kwa pamoja. Na nashukuru wale walienda kununua ile mafuta. Hawakuyaleta Jumatatu wala Jumamosi kwangu. Wameyaleta leo hapa hapa ibadani na watu wanaona. Amen. Ibada ya asubuhi. Kwa sababu watu wao wana mambo magumu. Mwingine anakuambia, yale mafuta ya kuzimu. Sasa kama yametoka kuzimu, tutawauliza walioenda kuyanunua Walipitia mlango gani mpaka wakafika kuzimu, alafu wakatuletea hayo mafuta? Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu wana mambo sasa waishafilisika saikolojia, lakini hakuna kitu ambacho humu kwenye Biblia kimo. Na ndio maana nataka tujifunze kama ni habari ya mafuta, na unapokwenda kwenye mafuta uende ukiwa na nia moja kabisa na moyo mmoja, maana ni kitu ambacho Mungu amekisema. Mimi siwezi nikakwambia tu leo nakupaka mafuta au leo unakanyaga mafuta wakati sijakuonyesha reference yake kwenye Biblia iko wapi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa Bwana anasema atavunja. Tumeona kwenye Nahumu 1:13 anasema atakupasulia vifungo vyako na atavunja nini? Nira. Isaya 10:27. Bwana anavunjaje nira? Naomba sasa twende hapo ndipo twende pamoja. Bwana anazivunjaje nira? Tuendelee sasa. Isaya 10:27. Isaya sura ya 10 fungu la 27. Bwana anavunjaje nira? Soma mtu wa Mungu tusikie.
Tena itakuwa katika siku hiyo,
Sema itakuwa katika siku ya leo. Leo ni tarehe ngapi? Sema sasa itakuwa katika siku ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2018. Alafu unaweka kamkato kidogo, maana bado inaendelea. Amen. Maana sisi ametusema itakuwa katika siku ya leo, hajaweka kituo. Maana yake amemeza mate kidogo. Endelea, anasemaje?
mzigo wake utaondoka begani mwake,
Aha, mzigo tumesema nira ni nini? Mzigo wake utaondoka wapi? Kumbe nira inafungwa kwenye nini? Kwenye mabega. Ndio maana hata wale punda wanasukuma kwa kupitia mabega. Imefungwa kwenye shingo ile nira. Tukasema nira ni nini? Ni vile vitu ambavyo vinatumika. Ukiona wale wenye ambao mfano waliokuja wamechelewa hapa, wale ambao unaona wale punda wanaovuta mikokoteni, kile vitu yale vile vijiti vile, ile miti iliyofungwa kwenye shingo zao wakati wanavuta mkokoteni, kwa Kiswahili ndio inaitwa nira. Utasoma vizuri kwenye kamusi ya Kiswahili utaona jambo hili. Ndio inaitwa nini? Nira. Sasa kazi ya nira kama imekufungia, maana yake kuna mzigo nyuma unaukokota. Sasa Bwana atasema kwamba itakuwa katika siku hiyo Bwana atauondosha mzigo mabegani mwake. Endelea.
na nira yake shingoni mwake,
Na nira yake shingoni mwake itafanya nini? Itakatika.
nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Ah, kumbe sio kwa maombi. Rudi hapo vizuri hapo, wengine hawajaelewa. Unajua ukitoka hapa, huyo huyo aliyekuharibu maisha yako anakuambia siku zote nenda kwenye kanisa la kupaka watu mafuta. Sasa kwa sababu na wewe umefilisika humu, ule wenge haumo, unasema eti ila ni kweli. Sasa wewe Bwana akupe wenge leo. Sema napokea ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Endelea. Soma hapo tusome. Watu tuendane vizuri. Rudi hilo fungu la 27.
Tena itakuwa katika siku hiyo,
Itakuwa katika siku hiyo.
mzigo wake utaondoka begani mwake,
Sasa ule mzigo wa utasa na kuharibika mimba, wa magonjwa, mzigo wa kufilisika, mzigo wa makandamizo na uovu na uasi unaondoka kwako.
na nira yake shingoni mwako,
Na nira yake shingoni mwake, maana yake shingoni mwako ile nira uliyofungiwa ya hayo matatizo leo inavunjika.
nayo nira itaharibiwa
Nayo nira hiyo leo inaharibiwa.
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kwa sababu ya kutiwa nini? Nira inafanya nini? Asante, kumbe tuko pamoja. Sijui kama tumeanza hatua ya kwanza eti. Tumeanza hatua ya ngapi? Nira inaharibiwa. Ayubu 29 fungu la 6. Ayubu naye alisema nini juu ya mafuta? Ujue watu wote tunaropoka tu hatujui. Ayubu alisema nini juu ya mafuta? Hem, twende hapo Ayubu sasa. Ayubu sura ya 29 fungu la 6. Twende tu haraka haraka. Tunataka leo nira zikavunjike ambazo zimekwamisha watu wasiolewe, zimekwamisha watu wasizae, zimekwamisha watu wasifanye biashara, zimekwamisha watu wasifanikiwe. Hizi nira ambazo zimezuia promotion za watu kazini, tunataka leo ziharibike haraka haraka. Ayubu 29 fungu la 6, kitabu cha Ayubu anasema nini? Twende.
La 9.
La 6, 29:6 Ayubu.
Anasema Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi.
Anasemaje? Sikia, wakati hatua, maana yake alipokuwa anapiga hatua kuelekea kwenye biashara, ndipo zilikuwa zinaoshwa kwa siagi. Siagi ni nini? Ni maji, ni uvumbi, ni udongo, ni mchanga. Kumbe hatua za mtu zinasafishwa kwa nini? Na wewe leo za kwako lazima zisafishwe kwa jina la Yesu Kristo. Ya. Yaani kumbe hatua zinasafishwa kwa mafuta, tena kwa siagi. Endelea.
Nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta.
Jabali ikamimina mito ya mafuta. Ndani ya Yesu Kristo kuna mito ya mafuta yakitiririka ndani yako, ninakwambia nira zote zinavunjika na kuondoka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Sijui kama naongea na mtu ambaye leo anatamani afunguliwe haraka haraka. Sijui naongea na mtu ambaye anasikia upako wa Roho Mtakatifu unatembea ndani yake na mashetani yanaanza kulia. Sijui kama naongea na mtu kama huyo. Maana ninaona leo kuna wazee huko wanakwenda kukata shauri. Amen. Waliofunga maisha yako ninaona leo wanakwenda kukata shauri. Kukata shauri sio kama anakata shauri anakuja kuokoka. Kwa heri ndugu, umefanya nini? Amefanya nini? Na aende kweli kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Ayubu 20:17. Soma hapo. Ayubu sura ya 20 fungu la 17. Anasemaje? Sura ya 20 fungu la 17.
Hata iangalia hiyo mito ya maji,
Hata iangalie hiyo mito ya maji, ndio
vile vijito vilivyojaa asali na siagi.
Vile vijito vilivyojaa asali na siagi, yale mafuta.
Niendelee 18.
Achia tu hapo. Kwa hiyo kuna vijito ambavyo vimejaa asali na siagi. Asali ni kitu kitamu, maana yake ni yale maisha yenye furaha, maisha yenye amani, maisha ambayo ndani yake unatamani kila siku uendelee kuyaishi maisha yale, lakini yaliyo katika Bwana. Amen. Kumbukumbu la Torati 32 fungu la 12 hadi 14. Kumbukumbu la Torati 32 fungu la 12 hadi fungu la 14. Nataka tu nikuonyeshe vitu hivi uone. Uone. Achana tu na watu ambao tumekaa na philosophy. Unajua sisi wachungaji mara nyingi zile philosophy za vioni ndio bado tunazo. Philosophy ndio tunatembea nazo. Lakini tunashindwa kujua kizazi hiki. Yesu akasema hiki kizazi hiki hakitapita kamwe. Maana alijua hiki kizazi ni chenye uchunguzi na utafiti. Hakitaki philosophy. Kinataka kilione lile neno likizungumzwa linaenda lizima lizima kwake. Alafu linafanya mabadiliko. Hiki kizazi tulicho nacho. Amen. Kumbukumbu la Torati 32 fungu lile la 12 hadi 14. 32 12 hadi 14. Aha.
Anasema Bwana peke yake alimuongoza, Wala hapa
Anasemaje? Bwana peke yake. Sema Bwana peke yake. Aha. Bwana. Asante. Endelea.
Wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye.
Hapakuwa na Mungu mgeni pamoja na Mungu. Maana yake hakuna Mungu mwingine aliyeongozana na Mungu ambaye ndiye Bwana wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo maana yake Mungu hasaidiwi. Mtu anayekwambia jisaidie na Mungu atakusaidia. Bwana hakuongozana na Mungu mwingine. Ukisoma kwenye Biblia yako hapo, ile Mungu mwingine mgeni imeandikwa kwa herufi ndogo. Soma vizuri utaiangalia. Mungu imeandikwa kwa herufi kubwa. Yule Mungu mgeni maana yake ameandikwa herufi ndogo. Herufi ndogo sio Mungu. Ni ile miungu ambayo bibi zako na babu zako waliabudu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambayo wengi huona ikimbilia kule anakuambia tumia tuna dawa, fanya na hivi. Mungu ni Mungu. Ndio maana anaitwa Mungu mwenye enzi. Maana yake muweza yote. Mungu hashindwi. Kwa nini umsaidie Mungu? Mungu hasaidiwi. Yeye ni Mungu aliyejaa uweza na nguvu. Kwa hiyo akitamka inakuwa. Alafu mtu anakuambia jisaidie mwanangu. Wewe umesali tu siku zote hizo huko kanisani. Angalia na ndoa itakufia. Wewe unaangalia na sehemu nyingine. Alafu anayekushauri hivyo pengine ni mpendwa, pengine ni mchungaji, pengine ni mzee wa kanisa. Ukimwona mtu wa namna hiyo mhurumie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu hakuambatana na Mungu mwingine mgeni. Endelea.
Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Pandisha mahali pa nchi palipoinuka.
naye akala mazao ya mashamba.
Akala mazao ya mashamba, na wewe unakwenda kula mazao ya mashamba. Amen.
Amina.
Hautafanya biashara akaingia tunutu na madumadu. Tuliona wiki iliyoisha wale tunutu na madumadu walipigwa kabisa na miaka yetu ya hasara ikafidiwa. Amen. Amen. Haleluya.
Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini
Akamnyonyesha asali iliyotoka jabarini. Maana yake unaenda kupata maisha ya raha, furaha, amani, baraka katika Kristo Yesu.
na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume.
Mafuta yaliyotoka katika mambo wa nini? Hata kikome hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa mwingine anakuambia hii imani imetoka wapi ya kutumia mafuta? Bwana Yesu alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Hujaelewa. Yakobo alikuwa ni mtume eti? Yakobo alikuwa ni mtume. Si ndivyo hivyo? Yakobo aliyeandika kitabu cha Yakobo, si alikuwa ni miongoni mwa mitume wa Yesu? Hebu soma Yakobo sura ya 5 fungu lile la 13 hadi 14. Soma hapo. Anasema nini? Yakobo. Nataka nikuonyeshe tu habari ya mafuta. Ujue mtu asije akakupiga Kiswahili, kumbe anayekupiga Kiswahili ndio wale wale miongoni mwao. Maarifa ni shida. Sasa huko tumeona kwenye Agano la Kale, turudi sasa kwenye Agano Jipya. Sasa kwenye Agano Jipya sikupindishi na kupeleka kwa wanafunzi wa Yesu wenyewe. Walifanya nini? Yakobo sura ya 5 anzia fungu la 13 na 14 anasemaje?
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na
Aha. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Kama wewe ulivyopatwa na mabaya. Umepatwa na mabaya. Mabaya yamekuwa mabaya, mabaya yamekuwa mabaya, linatoka hili linakuja hili. Yaani kuna watu wengine hawanaka habari njema, wana habari za mabaya. Siku zote habari mbaya huwa zinaharibu maisha ya watu. Ni aheri ukakaa kuliko kusikia, ukakaa hivi hivi kuliko kupenda kusikiliza habari mbaya. Habari mbaya huwa zimebeba matukio mabaya. Kuna mtu wa kwenu amepatwa na mabaya, anasemaje?
ana moyo wa kuchangamka,
Kama pamoja na mabaya yamempata, je, ana moyo wa kuchangamka? Kama ana moyo wa kuchangamka afanye nini?
na aimbe zaburi.
Aimbe zaburi. Maana yake kuchukua tenzi za rohoni, tumwabudu Bwana, tumwimbie Bwana. Unaingia unaanza kuimba. Kama mabaya yamekupata, ingia anza kuimba. Tuendelee.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Sasa anaposema mtu akona amekuwa hawezi, maana yake ni mgonjwa, amekamatwa na matatizo, amepatwa na shida gani? Mtu wa kwenu hawezi, maana yake kuna shida imemkamatilia, kuna ugonjwa umemkamatilia, kuna tatizo limemkamatilia, hawezi. Maana yake kutoka kwenye lile eneo kwenda kwenye eneo lingine, kutoka kwenye msiba kwenda kwenye kicheko, kutoka kwenye ugonjwa kwenda kwenye afya, kutoka kwenye utasa kwenda kuwa mama watoto, hawezi. Hayo ni mabaya yamempata, hawezi kutoka peke yake. Afanye nini? Nini kinamtoa pale?
na waite wazee wa kanisa,
Awaite wazee wa kanisa wafanye nini?
nao wamwombee
Wakija wazee wa kanisa wamuombe, alafu
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
wamuombe, alafu wampake nini? Bado endelea fungu la 15. Utaona. Wamuombe alafu wampake nini? Kwa jina la nani?
Na kule kuomba kwa imani
Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa yule mgonjwa.
kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Bwana atamuinua hata kama alikuwa amefanya dhambi, atafanya nini? Na wewe leo unaenda kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Imeanza kuingia kidogo. Hujaelewa. Huyu Yakobo, sasa Yesu anawatuma wanafunzi wake, anawaambia nendeni kule. Hajafa bado, hajasulubiwa bado, yuko hai. Amewatuma. Anawaambia nendeni. Marko 6 fungu la 13. Nataka nikuonyeshe habari ya mambo haya. Marko 6:13. Hawa mitume wenyewe Yesu amewatuma. Wamekwenda kufanya ishara na